Kuna neno moja ambalo ukijifunza kuwa unalisema na kulitumia na ikawa ni sehemu ya maisha yako, litakuongezea sana utajiri, ama pia litafupisha safari yako ya kuelekea kwenye utajiri. Na neno hilo ni neno hapana ama no. Neno hapana. Sasa najua watu wengi, mimi pia nilikuwa mmoja wao ambao siwezi kusema hapana kwenye vitu vingi, hususan vinavyohusiana na fedha. Mtu akiwa anakuomba aidha kama ni umkopeshe ama ni michango mbalimbali ama hata msaada, unakuwa unashindwa kusema hapana. Unashindwa kusema ningependa kukusaidia lakini leo siko vizuri, kwa sababu hiyo pia ni no, lakini ambayo umeisema vizuri. Kwa hiyo wengi hawawezi kusema no. Naomba uniambie, wewe unaweza kusema no? Hapo kwenye comment hebu tuambie mapema kabisa tujue, wewe ni yule ambaye ni yes ama ni mtu wa no? Kwa sababu najua wa yes hawatakuwa wengi. Lakini wanasema no ni financial skill. Ni a complete financial skill. Vile ambavyo tunajifunza na kujitahidi kuwa na budgeting skills, kuwa na saving skills, lakini kuwa na financial analysis skill ama investment analysis skill, tujitahidi na tujifunze pia kuwa na skill ambayo inaitwa no, na ni financial skill. Tujifunze kusema hapana. Kwa sababu wanasema kila unaposema yes, jua kabisa directly ama indirectly kuna kitu umesema no. Nitakupa mfano. Unaposema yes, umealikwa kwenye road trip. Watu wanaenda Morogoro, wamekualika na kuna mchango, pengine kuna gharama, na ukakubali kuingia gharama kubwa ya kwenda kufanya starehe Morogoro, mkadrive mkawa mna road trip. Kwa kusema yes kwa hiyo road trip, umesema no kwenye uwekezaji, kwa sababu hiyo fedha uliokwenda nayo road trip ungeweza kwenda kuiwekeza. Kwa wewe kusema yes kwenye kadi 5 za michango ya harusi zote ukachangia, umesema no kwenye opportunity ya kuweka akiba. Wewe kusema yes kwenye kumkopesha mtu, umesema no kwenye juhudi zako wewe mwenyewe za kwenda kulipa madeni ambayo na wewe pia unadaiwa. Kwa hiyo jua tu unaposema yes, kuna kitu indirectly umesema no. Lakini pia the opposite is true. Unaposema no, then kuna kitu umekiambia yes. Lakini tunaangalia kipi kina faida. Kwa mfano, umesema no kwenye road trip, maana yake umesema yes kwenye kuweka akiba. Ile fedha ambayo ungetumia kwenye road trip unakwenda kuichukua, unaweka akiba. Unaposema no kwenye kumkopesha mtu, unakuwa umesema yes kwa wewe kuchukua ile fedha na kwenda kulipa deni ambalo wewe mwenyewe unadaiwa. Lakini pia unaposema no kwenye kadi nyingi za michango ya harusi, kwa mfano umepata kadi 5 kwa mwezi, ukasema nitachangia 2, 3 ukaziacha. Zile 3 ambazo umeziambia no, utakuwa umepata fedha ya kwenda kuwekeza. So just know, unaposhindwa kupractice hii financial skill ya kusema no, basi utakuwa unasema yes kwenye vitu vingine ambavyo vitakugharimu. Na no ambayo inasemwa kwa muda mrefu inakuja kucompile na kuwa matokeo mazuri. Hali kadhalika, yes inayosemwa kwa muda mrefu ina compile, inakuja kukupatia matokeo ambayo hukuyatarajia wala hutayapenda. Kwa hiyo message ya video hii ni ujifunze kusema hapana. Na sijamaanisha useme hapana kwenye kila kitu. Maisha hayatakuwa mazuri. Wakati mwingine tunahitaji kufurahi, tunahitaji kusaidia wengine, tunahitaji kuwa sehemu ya jamii na kutoa michango mbalimbali, lakini michango iwe na kikomo. Na itakuwa na kikomo ama kipimo pale ambako utaintroduce financial skill ya kusema hapana. Ndo maana kwenye kadi 5 za harusi umesema ndio kwenye kadi 2, ukasema hapana kwenye kadi 3. Tayari umefanya jambo zuri, na sio kusema ndio kwenye kadi zote 5.
Kwa hiyo nikusii wewe unayetuangalia kwamba jipe assignment, nitakwenda kujifunza namna ya kusema hapana. Na wakati mwingine useme tu no ama hapana ukaishia hapo. Kuna namna nzuri ya kumwambia, lakini mwisho wa siku hayo yote mazuri unayosema ni kwamba unasema hapana. Naomba kusikia hapo kwenye comment hapo, nipate maoni yako hapo kwenye comment section. Hebu niambie, wewe ni wa kusema yes ama utakwenda kujifunza kusema hapana? Kwa sababu huwezi kusema hapana, unaona aibu au unajisikia vibaya kusema hapana. Niambie hapo kwenye comment, lakini nakusihi tujifunze ama ujifunze kusema hapana.